Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? E bana, leo nimepata nafasi ya kuzungumza na Benson. Niko naye hapa, tutazungumza naye vitu vingi sana. Kama umepata nafasi ya kuitembelea YouTube channel ya Chinga Media, basi utakuwa unamfahamu vizuri Benson tangu pale tulipokuwa tunaitazama movie ya Wrong House tulimuona Benson, lakini pia Last Chance tumemuona Benson. Tukija kwenye Siri ya Huba pia Benson tumemuona, na kuna baadhi ya kazi ambazo amezifanya. Tuko naye hapa, tutamfahamu vizuri kwa sababu this is the first time sisi na yeye tunazungumza. Tuliwahi kupangaga mara nyingi, lakini tukawa tunapishana pishana pishana pishana, ila leo tumepata nafasi ya kumuona Benson, tutazungumza naye. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Tuko na Benson hapa, kijana ambaye ameshare dem na babake mzazi. Just imagine. Ah, vijana ni wahovyo. Baba yake mzazi ameshare naye dem. Sitaki kuzungumza sana. Tuanze kumfahamu Benson kwanza. Mambo vipi ndugu yangu?
Shwari.
Shwari, harakati zinasemaje?
Ni poa tu.
Tupate kukufahamu kwanza, jina lako halisi, historia yako, lakini pia wewe ni mwenyeji wa wapi? Mlikutana kutana vipi na kina RK mpaka mkaanza kufanya kazi pamoja? Tupate historia yako kidogo, na historia yako ya sanaa ilianzia rasmi wapi?
Yo, kwa tuanze na jina sio?
Yes, tuanze na
Jina langu halisi mimi naitwa Baraka.
Okay.
Yeah, ni mwenyeji wa Mwanza.
Okay.
Kwa mimi Mwanza Mwanza.
Mwanza Mwanza hii. Mwanza, Mwanza. Ni nani msanii gani anatokea Mwanza? Yeyote ambaye unamjua?
Msanii Bongo Movie.
Hawa wa kuimba imba.
Hapo wengi.
Nitajie wawili tu. Mimi kichwa changu ni kibao.
Fidi.
FDQ.
Yeah.
Yeah, that's true.
Yeah.
Na hii Mwanza, Mwanza ni Fidi.
Yeah, sure. Alafu kuna nani? Nani. Wapo wengi, sio majina ndio hivyo.
Subiri kwanza. Kumbe Mwanza tuna mastaa pia.
For sure, wapo wengi tu mbona.
Mimi nikajua Mwanza ndo naniliu. Ah, tunaga mastaa.
Mwanza pasta kibao sana. Wengi sana yani.
Okay.
Wengi. Afu unajua wote waliotokea Mwanza wanaimba ngoma ngumu. Hip hop.
Ni kweli. Wengi ni wale yani hawaimbagi zile za
Sasa hivyo sasa. Oh.
yani kungu si zile ngumu ngumu, afu ni zile za kubana pua. Sitaki kusema ni nani na nani, wasintie kwenye kesi, sitaki kuzungumza hilo swala. Tupate kuifahamu historia. Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Yeah, mimi mtoto wa mwisho.
Ndio maana mmeelewa eh? Kumbe ni last born bwana. Ndugu zangu mmeelewa. Sitaki kuzungumza sana ila mmeelewa nini nimemaanisha. Tupate pia kufahamu mtoto wa mwisho katika familia, watoto wangapi?
Wawili.
Ndio maana mideko ni mingi sana bwana. Sawa. Benson, tuzungumzie sanaa yako kwa ujumla. Ulianzia wapi? Safari yako ilianzia wapi mpaka ukaja ukaingia kwenye sanaa na mpaka tunakuja kukuona sasa hivi na kina RK?
Kwa mimi bwana sanaa. Kwanza mimi sikuwaga kujua kama nitakuja niigize kwa sababu sikuwahi kufikiriaga, alafu pia nilikuwaga na mambo yangu mengine tu ambayo nafikiria kufanya.
Okay.
Lakini mtu pekee ambaye alikuja kunifanya mimi mpaka niingie kwenye sanaa ni mdada fulani hivi. Ya, nilikutana naye chuoni tu. Tukaga washikaji, after kwa washikaji. Unajua tukikaa vile akaniambia da, sasa mwanangu kama msanii utatisha kijamani. Unajua. Hivyo hivyo hivyo. Mimi nikaa na ignore tu unajua.
Okay.
Sasa kadri tukionana kana niambia kile kitu.
Okay.
Yeah, sasa akaja akanikutanisha na mshikaji mmoja. Huyo mshikaji alikuwa ni msanii, alafu pia kuna sehemu ambapo alikuwa anafanya mazoezi. Sasa alivyonikutanisa na mshikaji akanipeleka sehemu ambapo alikuwa anafanya mazoezi, tukaingia pale. Ndo mimi na sanaa yangu ndo ilipoanzia hapo.
Ilikuwa mwaka gani?
Oh, I think ilikuwa 2023.
Okay.
Yeah, 23 ndo nikafanya fanyaga mazoezi kama almost miezi mitatu, baadaye nikawa nimepiga chini.
Okay.
Nikaachana sababu nakumbuka siku ambayo mimi nimeendaga kwenye lile kundi walikuwa wanafanya rehearsal. Ni siku ambayo walikuwa na kazi yao ambayo walikuwa wameshaiandaa. Kwa mara ya kwanza napandishwa stejini pale. Sasa mimi kitu ambacho kiliniboa matusi matusi, unajua zile. Pana bado ukizungua unatukanwa sijui. Sasa mimi yeah, so mtu ambaye yani mtu ambaye alikuwa amesimamia lile darasa alikuwa anatukana, afu alikuwa mwanamke.
Watu wanakutukana sana ukipanda jukwaani kama hujaongea kitu ambacho kinahitajika.
Sasa mimi kile kitu kilinikata.
Ulihisi kama kuna dharau fulani hivi.
Kama na disrespect.
Yaani demu afu na kudisrespect.
Why anakuja kunitukana? Ni vitu vya kuelezana, alafu unajua kwa mara ya kwanza. Alafu remember hapo chini kuna watu wanakuangalia. Wewe ndo kwa mara ya kwanza unapanda.
Unapanda jukwani.
Yeah. Kwa lazima tu uoga, alafu pia kulikuwepo yani na watu wengi sana. Kwa lazima uogope. Mimi nimeingia pale na hofu, yani hofu ilikuwa imenitawala, alafu naambiwa action, sijui nafanya nini. Nikaa nimezingua, akanishusha akanitukana. Sasa mimi alivyonitukana nikaa nimemind, nikamcheki yule mshikaji nikamwambia da, wewe kama ndo sanaa yenu ndo hivi, mimi siwezi kufanya. Kwa sababu gani? Nikamwelezea situation nzima ilivyokuwa. Sikwenda. Nikakaa. Asa yule demo akawa ananiuliza vipi? Akawa anamuuliza mshikaji. Mshikaji anakuja mazoezini? Tokei bana, si nini. Kaja nikakutana naye tena wa demo. Kaniambia bana fanya, si nini changamoto hivyo. Sio changamoto kwenye matusi kweli.
Sio changamoto nzuri, ni dharau.
Sio changamoto hizo, ni dharau. Alafu mimi tu ni mtu ambaye sipendi mtu ambaye anatukana tukana. Napiga story unaingizia matusi, mimi sipendi hivyo vitu. Mimi nikamuelezea ilivyokuwa. Nikamwambia vumilia tu. Unajua kwenye kutafuta siku zote kuna uvumilivu. Nikamwambia it is okay. Uvumilivu upo, lakini unaangalia kitu ambacho unavumilia ni kitu gani? Tukaongea vitu vingi sana, akawa ananijenga sasa yule manzi. Nikamwambia fresh. Mimi nitafanya. Lakini baadaye akaja akaniambia kuna njia nyingine pia ambayo inaweza kufanya ukajua kuigiza. Nikamuuliza njia gani? Akaniambia ukitumia YouTube vizuri kujifunza unaweza ukajua pia. Kwa sasa nikaa nikirudi ghetto na picha picha zangu YouTube, kulikuwa kuna darasa ambalo lilikuwa linatolewa YouTube. Na mzungu mmoja hivi. So nikawa najifunza kwa yule mshikaji. Najifunza theory, after hapo unaanza kufanya, una practice yani ndani mwenyewe.
Ukiwa wewe mwenyewe hapo.
Yeah, peke yako na labda na kioo au una assume tu ukuta. Unajua unaongea nao na nini.
Okay.
So ndio ilikuwa hivyo. Yeah.
Ukajikuta sasa tayari na umeshaanza kutamani kuingia kwenye sanaa.
Sasa kadri ya siku ambazo zilivyokuwa zinaenda, nikajikuta napenda sasa kufanya vile vitu. Though kuna mwanangu mmoja kwa anakaa naye magetoni.
Mbona kama mwana anachanganyikiwa?
Mbona kama chizi bwana tu.
Inakuaga hiyo, lazima kuna mbona kama anachanganyikiwa?
Kaka unapaga? Ya sure, unajua zile moments, kwa mfano wewe mtu umelala alafu nasikia mtu anagombana labda na ukuta. Kaka vipi? Mchanganyikia. Lakini baadaye mshikaji akaja akaelewa kwamba nini unafanya.
Alikuja kaelewa.
Baadaye sasa akawa ananisupport. Mimi nakusaidia mwanangu tu wewe wote. Tukawa tunafanya. Sasa nikawa na ile hamasa, nikawa napenda kiasi cha kwamba hata kama nikimisi siku moja kufanya, nakuwa najilaumu, why sijafanya. Kaenda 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 hivyo.
Sasa mlikutana vipi na kina RK mpaka mkaanza kufanya kazi? Maana kazi ya kwanza kukuona ilikuwa ni Wrong House, ndio tulipata kukuona huko na ndio ilikuwa kazi yako ya kwanza.
Yeah, ndo kazi yangu ya kwanza na ndo kazi ambayo imenitambulisha kwa watu, wakanipokea vizuri.
Okay.
Yeah.
Mlikutana vipi na RK?
Kukutana ni dem pia ambaye nilikutanisha nao.
Okay.
Yeah, dada, sio dem, nihisi ni dada sasa yule. Kwa sababu iji imeenda kidogo.
Okay.
Yeah, ni madam ambaye nilikutana naye tu maeneo, nahisi ilikuwa Magomeni. Baada ya kukutana naye akanionaga nafanya.
Okay. Alikuwa anafanya kwenye makundi.
Yes. Yeah, kwenye kundi moja niye kutembea kwenye kundi moja hivi.
Okay.
Akapenda, akaniambia mdogo wangu una kitu ila fanya sana mazoezi. Nikamwambia sawa, tukabadilishana namba. Yaani tuka kama hatukuwahi kuwasiliana. Ila baadaye ndo akaja akanitafuta. Nakumbuka siku alinipigia simu. Hiyo ilikuwa deal nyingine sasa. Alinipigia simu, alikuwa Mbeya, akaniambia mdogo wangu, vipi unaweza ukafanya? Nikamuuliza kufanya nini? Kuna series, kuna washikaji wanataka msanii. Akaniambia fresh. Akanikutanisha na wale washikaji, ila tukuelewana vizuri kwenye swala zima la malipo. Kwa hiyo ikabidi mimi nikawa nimepiga chini. Nikakaa tena. Akaja akanitafuta tena. Akaniambia kuna watu pia wanataka msanii, naomba nitumie picha zako. Nikamtumia picha. Nikamtumia picha, tukakaa kama wiki. Akaja akanicheka, akaniambia, wewe nawe amezingua bana. Basi mimi nikawa nime give up sasa tena sana.
Nikachaga kabisa hata kusema sina fanya si mazoezi, sina fanyaje. Ya nikaona sasa nafanya kitu ambacho hakina impact yoyote, so, cha nini sasa?
Ukafanya vitu vyako vingine. Kina faida
Kama nikawa nimepiga tu chini, nikafocus tu na kipindi nilikuwa nasoma. Kaendelea kupiga pindi, alafu pia bi mkubwa wangu pia alikuwa hapendi hivyo vitu ambavyo nilikuwa navifanya, naona kama napoteza time tu.
Muda, okay.
Yeah. Nikapigaga chini sasa. Sasa kuna siku nipo magetoni, ilikuwa usiku. Nilikuwa na mwanangu, sababu nilikuwa before nilikuwa nakaa magetoni tu, nilikuwa nakaa na washikaji. Akanipigia simu yule madam. Nikamwambia, ndugu yangu kuna issue. Kamuuliza issue gani? Issue watu wanataka msanii. Mimi nikajua ni vile vile tu gaigai mwingi, unatoa nyambo, unatoa picha alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa meusi.
Vile vile tu. Mwisho wa siku mnashoot.
Nikamwambia, nikamuuliza uko serious kweli? Akaniambia sijajua lakini tuombe Mungu. Hiyo siku alinipa tu kama taarifa. Hakuniomba picha wala hakuniomba chochote. Ningeambia sawa fresh, ukiwa tayari utaniambia. Tumekaa umepita kama mwezi. Mimi nikawa nimesahau ile issue. Sasa siku nimeamka ilikuwa Jumapili, nimeamka nikakuta amenipigia sana. Akasema kuna nini? Au deal isha tiki? Sikuwa na salio mimi nikachukua namba nikaomba simu yenye salio kwa mwanangu nikampigia. Akaniambia naomba unitumie picha. Kuna watu ambao wako serious kabisa kazi.
Anataka kufanya kazi na wewe.
Nikamwambia sikio sasa mimi sikuwa na bando. Ikabidi nikope bando la jero. Nikamwambia mimi sina bando. Labda kama unaweza kunitumia flash. Akaniambia mimi niko mbali mdogo wangu, ila force unitumie hizo picha. Akataka picha kama 4 hivi. Ikabidi nikope bando la jero. Nilipokopa ile bando nikamtumia picha. Tukakaa. Muda ukapita. Akasema wanacheza na akili yangu tu.
Anazingua.
Anazingua. Akaja akanipigia. Aliponipigia akaniambia picha zako nimezituma, kwa umepita, ila kuna kwenda kufanya interview. Sasa hivyo na mimi interview mimi akanichanganya. Interview nini? Interview ya nini wakati picha zishapita?
Eti hapo sasa.
Ni mimi nasubiria tu labda niite location nikashoot. Lazima ukafanya interview.
Okay.
Na kwenye interview mimi nakuomba usiniangushe. Hasa alivyoniambia ni msimuangushe, nikawaza interview gani inafanyika kwa namna gani interview? Nikakaa bana, ikafika siku ya interview yenyewe. Nikatumia location ilikuwa Bunju kule. Nikaenda mpaka pale nikafika, nikakuta yes ndio.
Kwa kina RK sasa huko. Wewe huwa wanatuzungusha hapa mpaka Bunju.
Kwa mara ya kwanza sasa. Alafu kipindi hicho ananipigia simu ananiambiaje? Wale washikaji ni washikaji ambao wamefanya Bosi Mchawi. Na kipindi hicho Bosi Mchawi kweli ni series ambayo ilikuwa inaongelewa, trend iliendaga sana.
Ilikuwa inaongelewa ya.
Sasa mimi siamini, washikaji, how come wakafanya kazi na mimi?
Fanya kazi na wewe, yani ndo kwanza unaanza.
Ni mtu ambaye ya afu siku ukizingatia sasa kuonekana, sasa kufanya kazi yoyote.
Hujui chochote.
Yeah, sina experience yoyote na kamera kipindi hicho sasa.
Okay.
Unaona? Nikaenda. Sasa nilipofika pale nikakuta kuna watu wengi. Nikawaza hii interview ambayo tunafanya interview namna gani? Ikafika time ya interview yenyewe. Nikaona watu wanapanda wawili wawili, waenda wanacheza pale mbele. Nikajua kumbe interview ndio hivi.
Ya kucheza.
Hii yani mna rehearsal.
Ya kuya.
Sasa yani sio interview tu, unapewa na script. Imagine mimi nimefika pale nimepewa dakika 5 za kusoma script. Alafu niende nikaperform na mtu kwenye stage na huku nyuma ya stage kuna watu. Alafu kulikuwa kuna madem peace, unajua? Kwa tena peace wenge.
Na pisi wengi. Na kichwa chako na pisi ni vitu vinavyoendana. Hilo nalijua.
Mimi sio mtu wa peace. Sio mimi sio mtu wa peace.
Usinikatalie hapa. We ni ndugu yangu, nalijua kichwa chako na pisi ni vitu ambavyo vinaendana.
Hamna, yani wenge ilikuja vipi unajua? Nilikuwa najishtukia kwamba nikikosea mademu atanicheka. Alafu ukiangalia kulikuwa na mademu amenyooka.
Alafu unasema hapa na nikiondoka hapa siwezi kuacha namba hapa. Nakijua hicho kitu.
Acha kwanza ujinga bana. Naona sasa nikapewa script. Ule madam siku naye nilikuwepo naye pale pale. Akaniambia kitu pekee ambacho nakumbuka inaniambia kwamba mdogo wangu, mimi nakuamini. So usiniangushe. Fanya kweli?
Fanya kweli.
Fanya kweli.
Okay.
Nikachukua zile script nikazisoma. Yaani nikaa kama nimezikalili kwa sababu siku ile nikazikalili yani. Kiachana kukalili, Ukishashika script inabidi pia uzitumie kwenye uchezaji. Na nawaza sasa hapo natumiaje? Sijawahi yani hapo. Ndo mara ya kwanza hiyo.
Ndio mara ya.
Sasa bahati nzuri mshikaji ambaye mimi nilipangiwa kucheza naye ni mshikaji ambaye tayari alikuwa na experience, yani anajua vitu. Akanielekeza akaniambia, mwanangu, fanya 1 2 3. Ila punguza hofu. Mimi nakuamini, akaniambia, mimi nakuamini utafanya vizuri. Ndio mshikaji nimeenda kucheza naye, imagine. Hanijui, simjui. Yeah. Lakini akawa ananitia moyo. Sasa muda mimi nimekaa pale, nikawa naongea tu kimya, nikasema Mungu, kama kweli umeniandikia kwenye sanaa, basi kitu ambacho nakwenda kukifanya hapa kitakubalika. Ila kama hujaniandikia kwenye sanaa, basi. Nafika sehemu zamu yangu sasa mimi kupanda kwenye stage. Nikapanda. Nikafika nikasimama, akaja na mshikaji. Action. Sijui spirit nilitoa wapi ya kufanya kile kitu.
Lakini
Yes, nikajikuta ninafanya ile inapigwa tu kati, watu wananipigia makofi.
okay. Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza yani mimi nakubalika kwa watu wanipigia makofi. Peace kali. Wadada kwenye shapes zao.
Piskali. Keni hilo neno piskali. Nikiwaambia huyu piskali ndo michezo yake mnani, mimi simuonei, ni ukweli, ni ndugu yangu.
Amna, yani peace kivipi? Unajua mpaka mtu ana appreciate kitu ambacho anakifanya. It's not easy. Yani lazima umemconvince
Ni kweli sio kitu rahisi. Umemshawishi sana.
aka appreciate sema nimekuwa vizuri.
Jamaa yuko vizuri. Okay.
So mimi nilifurahi kwa mara ya kwanza nimepigiwa makofi. Nikafeel happy. Nikasema tu Mungu asante kwa hiki.
Okay.
Tumekaa sasa pale, ndio siku hiyo ilikuwa siku ya kupanga cast za Wrong House. Tumekaa pale akawa anapanga panga cast. Baadaye sasa mimi nikapangwa, ilipofika zamu yangu ya kupangwa. Bana utacheza kama Ben Lee
For the first time.
for the first time.
Okay. Na hilo ndo jina la kwanza ambalo lilikutambulisha.
Ben Lee. Yes, ndio jina la kwanza ambalo linitambulisha. Sikuamini kwanza ile moment, unajua. Yaani niliwaza vitu vingi sana kwamba kwa kuzunguka kote kule kutukana tukana kwenye ma stage na nini. Mwisho wa siku na mimi nimepata nafasi na Mungu kanionyesha njia.
Umekuwa star. Na Mungu ananionyesha njia.
Kima tu nikajisemea, Mungu wangu naomba unipe kibali kwenye hiki kikakubaliki kwa watu. Baadaye sasa yule madam akawa ananitia moyo, akamwambia mdogo wangu kafanye vizuri, mimi nakuamini utafanya.
Na muda huo kwa mama ilikuwaje? Kwa sababu mkubwa ndo alikuwa hataki.
Bi mkubwa hapo hajui, yani nafanya mimi.
Kwa hiyo inaenda kimya kimya.
Yaani kimya kimya, niko na mwanangu tena, mwanangu na yeye niko kama nisupport mwanangu, fanya mwanangu.
Ah, kama chawa yani, kama chawa.
Sio chao, yani mwana ambaye
Ah, kama chawa si alikuwa anakupa please utafanya.
sio chao, yani mwana ambaye alikuwa ana support.
Okay.
Unajua kwenye hii dunia ukipata mshikaji ambaye ana support kitu ambacho unakifanya for real, yani haigizi wala hakunini, kuna namna anasema friend
Wala yani hakufanyii unafiki.
unafiki, yani anatoa yani ana ile love ya kweli mpaka unasema ni ngumu yani.
Ya moyoni kabisa. Ni ngumu sana. Uko naye mpaka sasa hivi mshikaji?
Ah, ni mwanangu. Yani hela yangu ya kwanza tumekula wote.
We.
Yeah, tumekula wote.
Nilitakiwa na mimi niwepo kwenye hela kwanza kwa sababu na mimi si nilikuwa mshikaji wako au umenitoa kwenye ushikaji? Umeona alivyokuwa mnafiki huyu kijana? Semeni nyinyi, mmemuona alivyokuwa mnafiki?
Alafu mimi sio mnafiki sasa. Hakuna mtu ambaye amenyoka kama mimi, nimenyoka.
Sawa, sasa kwa nini umenyima hela kwanza kabisa ya mshahara?
Na
Au nitakuja kula hizi nyingine?
hizi hapa zingine tutakula wote.
Ah, sawa, hapo umeongea. Ehe.
Naona?
Kwa hapo bi mkubwa alikuwa ajui.
Bi mkubwa hapo hajui, unaelewa? Ila niko na mwanangu ambaye ananisupport.
Na mwanangu. Okay.
Yeah, yaani mamangu yeye anaamini sanaa ni uhuni tu. Yaani wewe umwambie chochote kwenye sanaa.
Okay.
Kipindi hiko lakini anaamini ni sanaa ni uhuni tu. Ila mwanangu sasa ananitia, ananiambia mwanangu, fanya mwanangu, mimi nakuamini utatoboa. Nikamwambia fresh mwanangu. Siku zimetuma zile script sasa tuko ghetto, niko na mwanangu. Wewe soma mwanangu, soma. Yaani yeye usiku.
Mnafanya mazoezi pamoja. Okay.
Pia yule madam anipigia simu mwanangu. Ananiambia mdogo wangu, fanya rehearsal ukiingia kushoot ucheze kweli. Nikawa nasoma. Nitumia almost siku 3 silali nasoma zile script. Yaani kana mwanangu hapa tunapamshana, unajua ule. Si ujinga, si ndo vibe.
No vibe hilo, si ndo for the first time unaenda set kushoot.
Yaani vibe yani. Hii yani mdogo mimi naanza ala shikaji ambaye nakutana naye kule, kwa sababu tulivyoingia kule wale wote ambao tulifanikiwa kupitia kwenye ile interview tuliadiwa kwenye group.
Okay.
Sasa lile vibe la kuchat kwenye group unajua Ile tu kuingia mimi najua naenda kushoot, nikajiona nishakuwa superstar tayari.
Tayari. Shatoka.
Superstar. Yeah, kwa tulikuwa tuna nini, tuna vibe na mwanangu.
Okay.
Yaani ndio ilikuwa hivyo nilipokutana na kina RK.
Bi mkubwa alipataje taarifa kwamba wewe ushaingia kwenye sanaa? Na hali yake ilikuwaje for the first time anapata taarifa, kwa sababu najua
Bi mkubwa sasa. Siku ya kwanza bwana, ile episode 1 natoka.
ya Wrong House ile unaonekana.
Yeah, Wrong House. Kwanza siku nimepigiwa simu nyingi sana na washikaji. Kama mwanangu shako star, mwanangu shako star. Akasema kumbe kameenda.
Kameenda.
Sasa ndio mimi najichukulia noma yani.
Wa kawaida.
Sasa yani hivyo.
Daladala kama kawaida.
Nadundika. Sasa yani mimi nimekuja kuanza kushtuka mimi. Kuelewa kwamba watu wananijua sasa. Episode 5, episode ya 5.
Okay.
Nikajua kwamba kumbe najulikana. Na kilichofanya nijulikane, nijijue kama najulikana, nilipandaga daladala kwenda kutoka, nilikuwa Magomeni, nikapanda daladala kwenda Mbagala.
Hapo ndani ya daladala kila mtu anakuangalia.
Daladala. Kila mtu ananiangalia, yaani mpaka nikaa na feel aibu yani, unajua mtu anakuangalia.
This life is not fair. This life is not fair. Kabisa.
Walininyanyasa.
Subiri, subiri tuambie ukweli. Ndugu zangu, tuambie tu ukweli. Hatujakataa sisi ni mastaa na tunajulikana sana. Sawa, tuna hela hatukatai ya kubadilisha mboga na kupanda pikipiki na Bolti. It's fine. Lakini hatuwezi kuforce kufanya kitu ambacho nyinyi mnataka. Jamani, mnaelewa? Yaani hatuwezi kuforce kupanda Uber, ku request gari ikiwa ndani kwenye mfuko una 250 at that time.
Au
Sasa ndugu yangu tuendelee hapa. Aha. Kwa hiyo kwa bi mkubwa ikawaje sasa? Simu zikawa zimeita. Bi mkubwa nini alizungumza?
sababu mkubwa alivyonipigia kwanza, alinipigia simu mimi sikupokea. Kanipigia sana simu sikupokea. Alafu nakumbuka siku ambayo alinipigia simu. Sikuwa da. Yeah. Ilikuwa Morogoro.
Bado mlikuwa mnashuti.
Yeah.
Okay.
Yaani tulikuwa tulishoot, tulikuwa tushamaliza kushoot.
Okay.
Ile sasa kuna mwanangu tu ambaye nilienda naye Morogoro. Anipigia sana simu, nikasema mimi sipokee simu. Ajue nini, najua kabisa ile simu kama sio matusi. Kweli bana. Kapiga sana simu bana, nikaona nipokee. Na nilitukana. Nilichambwa. Nilichambwa sana.
Wewe mtoto uniheshimu.
Nilichambwa lakini baadaye mimi unajua mimi siwezi kujitetea.
Okay.
Yeah. Yaani nikijua nimefanya mistake, mimi na kunyenyekea na kuelekeza, nikiona unielewe mimi nakata simu. Nikikata simu lazima simu. Kwa sababu mimi ni mtu wa kupanic sana. Ni kitu kidogo tu mimi napanikigi. Wananijua washikaji ambao nakaa nao. Mimi sipendagi. Kuna mambo fulani fulani mimi sipendi, nachukia yani. Sasa nikakasirika, nikapanic. Kitu kidogo tu hivi unanitukana, unanitukana. Mimi ni mtu mzima ambaye naelewa kitu ambacho nafanya yani.
Kipi ni kibaya na kipi ni kizuri.
Yaani mimi siamini kwamba eti kila msanii anayefanya sanaa ni malaya.
Okay.
Ila umalaya unakuja vile ambavyo unataka kujiweka. Ukitaka kuwa malaya, it is okay kuwa malaya.
Ni kweli utakuwa malaya
Lakini pia nimekuja kugundua kuna aina mbili ya sanaa. Kuna mtu ambaye anafanya sanaa apate wanawake, alafu kuna mtu afanya sanaa imheshimishe, apate mahela, apate umaarufu, yani kila kitu kizuri akipate.
ili apate wanawake.
Kwa hiyo mimi sikuwa nafanya sanaa eti nipate wanawake, au sikuwa nafanya sanaa si niwe muuni. No. Sasa mimi nikazima simu, baada nimezima simu kuanzia saa 6 mchana ile. Nimekuja kuwasha simu kesho yake. Lakini bado pia nakuta amenipigia.
Okay.
Baadaye mimi nikampigia, nikamwelekeza. Akaniambia kwanza nataka uje. Nikamwambia fresh. Nitakuja mama.
Na sipo da.
Ile siku da. Nataka nikuone. Ikabidi sasa nikate tiketi nirudi muda ule ule. Nikarudi bana, nimefika. Nikamkuta. Akawa amekasirika, si unajua mzazi. Baadaye mimi nikamwelekeza situation nzima ilivyokuwa, akawa kama amenielewa.
Okay.
Yaani kishingo upande kwamba amenielewa.
Sawa.
Basi yeah.
Ndio umeanza kazi.
Hivyo bana.
Maisha yakaanzia hapo sasa ya sanaa.
Maisha kaanzia hapo ya, kaanzia hapo. Na kadri ya episodes Long House ilivyozidi kwenda, yeye mwenyewe akaanza.
Akakubali.
Halo, kwa makini Sasa
Una 20,000? Akajua una 20,000 hapo. Maana hizo ndo zinakuaga za wazazi.
of course mimi mamangu nilikuja kumprove kwamba sanaa sio una sio malaya na sanaa inalipa.
Msimu wa pili nilivyoingia kushoot Long House.
Okay.
Yeah, nilipwa tu ile. Mimi yani ile sikuitumia kiivo, nilitaka tu kuapprove watu ambao wanaamini sanaa haina hela au sanaa ni uhuni.
Okay.
Nilitaka kuaminisha kwamba sanaa sio uhuni na sanaa inalipa.
Okay.
So sikulipwa hela nyingi kiivo kwamba niseme labda nina mahela, no. Ila kuna hela ambayo nilipata nikaamini hii hela nakuwa na mtu fulani ambaye aliwahi kunikatia tamaa. Hii hela nampa mtu fulani ambaye aliwahi kunidharau. Kwa ndio ilivyokuwa hivyo. So kuanzia pale respect ikawepo. Akawa yeah, pigie simu sometime anakushauri, anakusii tu kwamba fanya kitu ambacho naamini ni sahihi kwako, lakini pia heshima tu iwepo, usijisahau sana.
Maisha yakaanza kubadilika. Ni sahihi.
Usijisahau sana. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo.
Sawa sawa. Tukitoka huku kwenye familia tuje huku kwenye movie zetu ambazo tumepata nafasi ya kucheza. For the first time, changamoto gani ambayo umekutana nayo na unasema hii changamoto imenifanya nimekuwa mpaka hapa nilipo leo?
Yaani kwenye sijakuelewa swali lako.
Kwa mara ya kwanza umeanza kufanya kazi mpaka hapa ulipofika, ni changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo lakini unasema hii changamoto ndio imenifanya nimekuwa hapa leo nilipo?
Changamoto zipo za kawaida tu.
Okay.
Za kawaida sana. Yaani sio kutana changamoto ambayo si nifanye si nijute au nifanye. Ile changamoto ambayo mimi nimekutana nayo kwa siku ya kwanza naingia kushoot kwenye Long House ni changamoto ni njaa tu. Yaani ni changamoto. Changamoto how? Siku ambayo tunaingia kabisa siku ya kwanza kushoot Long House, imagine. Tulikuwa tunazurura kwenye gari tu. Kwenye gari?
Kwenye gari
Na kwenye gari imagine kuna majuisi afu kuna mikate tu.
tu.
Elewa.
Okay.
Alafu pia tamu hiyo hiyo wana force to shoot kwa sababu ya gharama. Sababu walikuwa wamekodi private cars. Yeah. Ndio ambayo ilikuwa inatuzurulisha. Sasa mimi nikaa, yaani unajua nimeshoot mpaka nikachoka. Njaa mpaka tumbo ikawa inanitetemeka. Nikawa nimekaa na kuna kadada ambao kamcheza kama kademu kangu kwenye ile series. Tukawa tumekaa kama tulivyokaa naye, nikamwambia mimi na njaa. Yaani nimekula mikate naona kuna kitu kabisa. Kwenye juice naona hakuna kitu kabisa. Yaani nilikasirika, yaani sikasirika. Kwanza nilikuwa na shoot.
Kushuti kwenye ndo huku
Kwanza nilikuwa na shoot sijui ninachokishoot, unaelewa. Yaani kwa sijui ambacho nakishoot ni nini.
kwa sababu ya njaa.
Njaa.
Unaona uko anasema kushuti kwenye ndo huku. Sirudi tena inatosha.
Nilikuwa nimekasirika. Sikusema sirudi, lakini nilimind tu kwa nini na shoot njaa sijala. Au haoni kama mimi na njaa?
Kwamba au wao hawana njaa.
Au hawana njaa?
Wametuleta seti na njaa.
Yaani ndio changamoto ambayo niliyo kwangu ilikuwa changamoto.
Okay.
Yeah, kwa sababu ujue njaa, kushinda njaa, alafu nafanya kazi.
Ndio.
Nasikia yaani nilikuwa na yaani na shoot mara chini mara yaani hivyo.
Sawa sawa.
Lakini tena mpaka nakasirika sana. Sana ndio hivi kwa jamani, tutashindishana njaa. Lakini baadaye nilikuja nikaelewa.
Okay.
Nilikuja nikaelewa. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo niseme labda ndio changamoto tena kwa mara ya kwanza yao.
Ulikutana nayo na for the first time.
Ya, lakini kusema kama eti kuna changamoto zipo za kawaida noma sana.
Okay.
Noma, na sanaa imejaa changamoto nyingi sana.
Sawa sawa. Okay.
Nyingi na ni kubwa, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kweli. Sijawahi kukutana changamoto ambayo ni kubwa kiasi cha kwamba ikanifanya labda hata nijute kuingia kwenye sanaa au nijute kufanya hichi kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja, mafanikio ambayo umeyapata tangu umeanza sanaa mpaka hapa ulipo sasa hivi. Una mafanikio gani unasema kupitia hii sanaa hichi nimekifanikisha, nasema asante Mungu?
Ya, mafanikio yako mengi na mafanikio yapo aina nyingi. Moja ya mafanikio makubwa ambayo nimeyapata, connection kubwa ya kukutana na watu ambao sikuwahi kutegemea kama nitakutana nao.
Okay.
Yeah. Lakini mafanikio yako aina nyingi tu mafanikio ambayo nimeyapata.
Na tumeshaanza kumiliki vyumba vyetu sasa hivi, tumetoka magetoni.
Yeah, of course, yeah. Of course, yeah. Yani kwamba na kwangu nalala sasa hivi mimi nalala chumba ambacho nilikuwa natamani kulala.
Okay.
Unajua zamani bana tulikuwa tunalala magetoni, godoro unaikuta chini tu. Alafu kameza kako pale, gesi iko juu, imeisha hiyo.
Godoro liko chini tu.
Yeah, godoro iko chini. Yeah. Alafu unakaa chumba cha kawaida na nini. Lakini sisi tunashukuru Mungu kwa sababu at least kuna maisha ambayo tunaishi, tulitamani kuyaishi. Leo si kusema kwamba tumefanikiwa kihivyo, lakini Mimi nimepiga hatua kubwa sana. Kwa sababu hata umaarufu tu mojawapo ya mafanikio makubwa ambayo kila mtu anatamani ayapate.
Cool. Yeah.
Kwa hiyo mimi kama mimi sio special sana, lakini ndio hivyo.
Okay.
Yeah, kwa mafanikio ni hayo.
Kitu ambacho watu wengi sana kimewauliza au wataendelea kujiuliza sasa hivi ni swala ambalo nimelizungumza la kushare mwanamke na babako mzazi. For the first time unapewa script ya kuigiza Last Chance. Alafu unaambiwa huyu demu ambaye utatembea naye pia babako atatembea naye. Nini ambacho kilikuwa kimekujia kichwani? Sasa mbona Irene kama demu sio wa ushuani hivi? Tusije ukasema wa Uswahilini huyu demu. Kweli anakubali kushare baba na mwana?
For the first time napewa script. Yes, nikwambieje. Lakini mimi nilifit wapi? Kwa sababu
Kushare na baba.
ni maisha ambayo yapo.
Yeah, that's yeah.
Watu wanaishi. Najua kuna watu ambao au maisha wanaishi na wanateseka, wanaumia, wanatamani waache, lakini ndio hivyo, ushapenda. Alafu nakuta labda mshua ndo kusema hela na nini. You sometimes pia sio mwanaume, shida kubwa ni wanawake.
Yeah.
Wanawake hamliziki sasa hivi. Sina mahusiano?
Hey, niko kwenye mahusiano.
Na mahusiano. Ana miaka mingapi?
Hayana miaka, ila tuko serious.
Ana miezi mingapi? Niko serious na relationship.
Achana na hizo mambo mengine. Pengine nimeshaolewa tayari, utajuaje?
Okay, sio mbaya, ongea kama umeolewa.
Amina, amina, asante.
Lakini
Ehe.
wadada sasa hivi kitu pekee ambacho kinawakosti tamaa. Ndio maana unakuta hawezi kutulia na mtu mmoja kwenye mahusiano. Ndio kama Irene, Irene ni tamaa.
Okay.
Kwa nini tamaa? Kwa sababu ukiangalia mimi kwenye ile series, mimi Irene nampa anachokitaka. Si ndio? Si kama nampa anachokitaka. Kwa nini akadate na mshua? Kwa nini anichanganye na mshua?
Okay.
Mimi si kwamba ni tamaa?
Ni tamaa.
Tamaa, afu sio tamaa, tamaa za kimwili.
Tamaa za kipesa.
Kimwili na kipesa. Kwa sababu mtu hawezi kutoa hela kwako kama kutumii.
Yeah, that's true.
Sina hela. Yaani mimi leo siwezi kuja hapa leo nikupe eti milioni, sikutumii.
Ni uongo.
Sio kweli.
Sawa sawa.
Yaani nakupelekesha na kutumikisha na kutumia ninavyotaka nikupe ile milioni. Na kwa ile ni tamaa tu. Lakini ni series ambayo inafundisha kiukweli. Maisha yapo kwenye watu wanaisha maisha.
Okay.
Yeah. Tunasema sasa hivi wadada wanatembea sana na mishua, midingi, mibaba, wanaita wababa. Wanatembea sana na mibaba.
Sawa sawa. Nini ambacho umejifunza kupitia Last Chance? Kuanzia pale ilipoanza mpaka hivi leo tuko ya 17 kama sikosei.
Nimejifunza vitu vingi sana.
Okay.
Cha kwanza nilichojifunza, kilichonifundisha ile series, kuwa na hela sio kila kitu. Cha kwanza. Yaani hela sio kila kitu. Sio kila kitu.
Sio kila kitu.
Unaweza kuwa na hela, unaweza kuwa na kila kitu. Lakini hiyo hela haiwezi kukupa kila kitu ambacho unakitaka. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unavihitaji, hela kama hela haitoshi kukupa. Unaelewa? Kwa sababu ya Nicole kwenda kunicheat na mshua. Mimi sioni sababu nyingine zaidi ya hela tu.
Okay.
Unaelewa? Sababu hata ukifuatilia kuna baadhi ya siri nimeona namuomba mshua hela, mshua namtumia pale pale. Unaelewa? Sio mapenzi yani. Ni hela.
Ni hela.
Yeah. Kwa hiyo vingi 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 vipo, lakini unajua
Kile ambacho kimetokea kwenye Last Chance ulishawahi kukipitia kwenye maisha ya kawaida?
kipi?
Hicho hivi ambavyo mwanamke kuwa kukusaliti na mtu mwingine, lakini pia wewe kutongoza wanawake wengine, ilishawahi kukutokea kwenye maisha ya kawaida? Kuwa na demu wako alafu demu wako akatembea na mtu mwingine.
Kusalitiwa.
Ndio.
Hey, sasa nitokeaga form 2 nakumbuka kipindi kile.
Hayo alikuwa mapenzi ya shule bwana.
Yaani mimi nilikuwa serious na mahusiano.
Ulikuwa uko serious na mahusiano.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa serious na mahusiano. Na yule manzi mimi ni tangu tu nalipoti siku ya kwanza pale shule. Ni ndo demu ambaye nianza kudate naye. Unajua kutembea naye na nini.
Okay.
Ila baadaye akaja akanicheat kwa mshikaji kwa sababu ya hela tu pia. Yeah, unajua sisi ambao tumetokea maisha fulani hivi chini.
Ya chini huko. Kipengele sana.
Tunatesekaga sana kwa swala zima la mahusiano. Yaani tunateseka sana. So isha kunikuta kile niliumia sana.
Okay.
Nimelia sana, nililia sana.
Sababu ni manzi ambaye nilikuwa nampenda. For sure. Yaani ndiye ambaye ndio nilikuwaga mapenzi ya kitoto, lakini nilikuwa najitambua na akili timamu. Najua kabisa nini maana ya mahusiano. Nini maana ya mapenzi. Nilikuwa najua, lakini mwenzangu alikuwa hajali. Niliumia, nililia kama siku 4 5 hivi. Nalialia tu. Siendi shule yani, kugeto tu nimepoa. Nalia.
Nalia lia kwa sababu ya mapenzi.
Nalia.
Ndugu yangu alilia kwa sababu ya mapenzi. Na imani sasa hivi haulii tena, uko kwenye mahusiano ambayo yametulia sana.
Kweli.
Yeah.
Dasili tena na tangu nikute ya moment hajawahi kunikuta tena. Nashukuru Mungu hajawahi kunikuta.
Okay.
Yeah. So sasa hivi heshima si unajua.
Na uko kwenye mahusiano, heshima inakuwepo. Si umeshakuwa star sasa hivi?
Kwani kwa stand kuwa na mahusiano mazuri.
Kwa asilimia fulani.
Yaani tu labda heshima ndio itaongezeka kidogo.
Okay.
Yeah, respect. Sehemu mtu anapokuja kwako hawezi kufanyia ujinga. Sasa najua kufanyia ujinga unaweza kumpiga ile tukio.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Kutongozwa na wadada wa mama imekaje kwa upande wako?
Ah, hiyo ipo sana. Kutongozwa sio mimi tu.
Baada ya kuanza kuwa star kwanza.
Nini? Hiyo ipo sana. Moment hizo zimetukuta na zinatukuta mpaka leo.
Okay.
Yeah. Hey, kwa sababu unaona kwenye long house. Long house mimi nimefuatafuata na mimama sana. Alafu sio mama anakuletea na kuna mama mmoja aliwahi kunichekia akanitumia mpaka nini kadi ya gari kabisa. Sema
Aliongwa kadi ya gari lakini kataa. Si ulikataa?
naelewa.
Ulikataa kulelewa.
Sio vitu vyangu mimi. Haki ya Mungu nakwambia.
Ukiangalia familia yetu jinsi tulivyo, vitu kama hivyo tunakubali, lakini tunapenda.
Angalia sasa na wewe mama mbona yupoje? Unajua ile ambayo kwa mfano sio kwambia mama, kuna mama mingine sasa inakuja kwako.
Niambie mama
Si kuzungumzia hii issue lakini tuiache tu.
Yaani kuna mimama mingine inakuja kwa inakujaje kujaje yani? Inakuja vipi?
Yaani ndio ukiacha tu na kwamba unataka hela ndio. Lakini unaangalia kuna mama anakuja kwako anakuletea vipengele vingi.
Okay.
Vingi sana ya.
Wacha kuigiza au sio na wadada.
Anakuambia maybe anakuambia ku track hii.
Okay.
Unaelewa?
Yaani akutrack simu yako.
Yeah, track simu yako.
Kwa wewe kilichokushinda kwa huyo mama ni kwamba alisema anataka kutrack.
Sio kichonishinda kwa mama, nazungumzia yani yeah.
Okay. Lakini wanakuja wamama.
Wanakuja sema ndo wanakuja. Yaani mimi kuna mama aliwahi kunifuata. Aitia pigiti mpaka nikamintroduce yani kwa bi mkubwa wangu. So ana hela fresh.
Yaani uende ukamtambulisha kwa mama kama nani yani?
Nimintroduce yani kama ni like my girlfriend.
Kama demu wako. Mama mtu mzima.
Man.
Oya, subiri subiri kwanza. Nyie wa mama nisikilizeni mnapokuja kwa ndugu yangu. Nisikilizeni kwanza niwape trick kwa sababu mimi familia.
Kuja balance.
Ni lazima niongee kwa sababu tunataka hela. Kwa mkija kwa familia hapa, cha kwanza msije na hizo za kutaka kwenda kutambulishwa. Alafu mkija na kadi ya gari, msimwambie mnataka mumtrack. Trackini gari, au wekeni vikamera vile kwenye gari ambavyo mtakuwa mnamuona popote anapoenda, kuliko kusema eti tunataka tukutrack. Sasa ufikiri wewe atakubali kijana ashaanza kuona kujua wasichana wako vipi? Mnywa mama vipi nyinyi? Mnanitia aibu bwana, japo kwa mimi sio mama mwenzenu lakini mnanitia aibu. Mimi nilitegemea kakaangu sasa hivi awe analelewa na mama fulani hivi.
So mimi siamini kwenye kulelewa.
Ila mkija na hizo pigo atakubali. Mimi nawaambia.
Hamna. Hamna. Sure mimi nakwambia. Mimi ningekuwa mtu wa mimama.
Zamani. Sasa ungekuwa na magari yako manne.
So, sure mimi nakwambia kabisa.
Ila mimama inakuwaga tayari imeshananiliwa wenyewe.
Ndio maana nakwambia mimi mama kama yani mimi kudate na mtu ambaye amenizidi umri. Siwezi kwa sababu gani? Sitakuwa flexible cha kwanza. Alafu mimi mwanamke huwezi kunicontrol, yani mtu ni control mimi.
Hiyo ndio kipengele.
So, siwezi. Kwa nini hangaike na mimama? Yaani unajua siku zote kama ipo ipo tu. Mungu amenipa vitu vitatu muhimu sana. Amenipa akili, amenipa afya, alafu kanipa muda.
Okay.
Sasa kama nataka hela, kwa nini situmie muda wangu, situmie akili yangu, situmie afya yangu kutafuta hela zangu mwenyewe?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mimi siamini kwenye kulelewa. Mimi siamini kwenye kulelewa na sitakuja kulelewa na mama yote.
Okay. Ili tunaliweka.
Yaani mimi nakwambia.
Sawa sawa. Na maelezo yake. Kwa nini uwe ni mkali sana?
Nakuwa mkali kwa sababu director anavyotaka niwe mkali.
Okay.
Yeah, sio mimi ndo najipangia niwe mkali.
Okay.
Mimi nafanya kitu ambacho kimechorwa, kimeandikwa, bwana Benson utakuwa mkali kwenye hiki kitu. So ili na mimi nifanye kitu ambacho anakitaka director, lazima niwe husika, niwe mkali kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini ambacho hasa unawaambia?
Mashabiki wasipende kuchukulia vitu personal.
Okay.
Yeah. Mashabiki nyinyi mnachukua vitu personal sana. Yaani nyinyi mna mind mtu kutokana na vitu ambavyo anavifanya kwenye movie.
Okay.
Yeah, kuna maisha kwenye TV au kuna maisha kwenye kama hapa tupo hapa, mimi ni kawaida.
Na kuna maisha ya kawaida.
Yaani Benson ya kwenye Siri ya Uba na hapa ni vitu tofauti. Au Chike kwenye Last Chance na hapa ni vitu tofauti. So msipende sana kuchukulia vitu personal, msipende kuchukia chukia watu pasipokuwa na sababu. Lakini kitu kingine ambacho tuna promise sisi mashabiki zetu, mendelee kutufuatilia. Sisi tupo kwa ajili ya kuwaletea vitu vizuri. Wapo watu ambao wanafuatilia, mnajua vitu ambavyo tunafanya, tubahatishi.
Okay.
Tunafanya kweli, tumeaga.
Sawa.
Tunafanya. So.
Tunafanya kwetu tumeaga. Bwana, mimi niseme nilikuwa na Benson au nilikuwa na Chike. Kama umepata nafasi ya kuitembelea Last